Lakini kwa kuwa Kasim anaelewa kuna shubha ya umagharibi ndani ya maneno yake, maneno yake yanafanana na maneno ya Barack Obama, na huu ndio mwimbo nitakaouimba kila mara mpaka watu wapate yakini ya haya nayoyazungumza. Ukisikilizishwa mazungumzo yake yanafanana na Jonathan Goodluck. Ukisikilizishwa maneno yake yanafanana na kina David Cameron, maneno ya makufaru aimmatul kufri katika kuwakandamiza Waislamu na kuwaonea Waislamu na kutetea nidhamu za kufri na miji yake na kuita hii ni miji ya Waislamu na kuyapima mambo kichwa mchungwa bighairi dalili shar'i, pasina dalili za kisheria juu ya jihad inayoendelea ya difai katika ardhi ya Somali na ardhi ya Suria na ardhi ya Nigeria. Yeye anaona hizi zote ni harbul fitna, hasa ya Somalia, kwa kuwa anajua ni upotofu, ndio maana anakuzuilieni msisikie haki. Kafanana na Makureishi wa kishirikina katika ahadi ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mtu akiingia Makka, kaingia katika mji wa Makka na amepata habari kuna mtume hapa anawalingania watu kwa Allah watoke kwenye shirkiyat, mambo ya kuabudu masanamu, itikadun fasida wa fasiqa. Wale Makureishi ambao sasa hivi wafanana kimaneno na tabia za Kasim na wao sawa sawa, sijaona tofauti isipokuwa zama. Makureish walikuwa wanawazuilia wageni wanaoingia katika mji wa Maka wasimsikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwazuilia wageni kwamba wasisikie sera za Makureish, aliwaachia na akawapa nafasi ya kuyapima mambo. Ye Kasim anawazuilia vijana ambao hawajajitambua, hawajui wanaishi katika ardhi gani, wasiweze kumsikia Abu Ismail na madai ya wengine ambao kuna haki wataizungumza, japo kuna batil wataikosea au kuna batil wataielezea. Hasa na vijana wamezuiliwa. Mwambieni akupeni dalili, na si hapo tu, mwambieni akupeni dalili kuchukua pesa kwa wanafunzi na yeye kubeba jukumu la kuwapikia chakula, amelitoa wapi katika mwenendo wa salaf, imma kitab au sunna? Mwaka 2010 Allah alikuwa ananipitisha katika ziara ya kidawa, nikapita mimi Pongwe. Kulikuwa na baadhi ya vijana kutoka Mwanza wako pale, niwasalimie nijue hali zao, Allah amewajalia vipi na fikra zao zikoje, wanachoma au wanasoma. Allah akanisikilizisha maneno ya Qasim face to face, alwajhu biwajhi, uso kwa uso. Kapigiwa simu na mzee mmoja kutoka sehemu za Iringa au Mtwara, amemuulizia kuhusiana na utaratibu wake wa kuchukua vijana. Anasema sasa hivi karo ya hiyo mahadi yake ya wapinga jihad, karo ni shilingi 200,000 kwa mwaka. Akatoa na sababu, unajua sasa hivi unga, mchele, maharagwe yamepanda bei. Kwa hiyo sijui mwanzoni walikuwa wanachukua shilingi ngapi, lakini zote hizi ni bid'a, hazina asili katika manhaji ya kijana kujifunza kwa sistimu hii. Atajifunza kitu gani? Unamwandaa awe na fikra za kikufar. Ni nani katika salafu na saleh, wanawachuoni waliopita walikuwa na sistimu hii ya kuwakusanya watoto wa watu, wazee wao wakakupa hiyo 200,000, ukawa kila mwaka Unachukua kama ni 200,000, baada ya mwaka 2000 ilikuwa 12 ile, sijui kwa sasa hivi imezidi au imepungua. Maana maharage yakipanda bei, basi watoto wanakula maharagwe. Na ugali siku moja moja, ndio hivyo wapate nyama. System hii ni system ya Kiyahudi na Kinasara, tumeisoma sisi katika mashule ya kisekula, sio katika mashule ya Kiislamu. Lini muhajirun wakahama kutoka Makka au sehemu nyingine wakahamia Madina? Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukua jambo la uchumi, akasema nileteeni dinari 20 kila mwaka ili hao wakae katika msikiti wa Nabawi, mimi nitashughulikia chakula chao. Lini wameitoa wapi? Na mtu anasema katika hutuba yake, wa khaira alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mwongozo wa makufar, system ya kuchukua pesa. Na ukitazama mwaka huu wa 2012 kwa masikio haya Allah amenisikilizisha na amenionyesha alikuwa anakizungumza Kasim. Kasema bado tuna kazi sana ya kufundisha sunna. Ndio inaitwa markazi ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah utakuja kulinganisha na uchafu wa hapo, kuwatukana mujahidin, kuungana na makufaru katika kufurahia umwagaji wa damu za ulama wa asili yetu wa haki walionyongwa Saudia kwa fatwa ya Fauzani. Wao wanafurahi kwa sababu Fauzani yeye ndio anahalalisha damu za Waislamu, na yeye je, sio khawarij? Lakini Abu Ismail akizungumza khawarij, mimi Muislam, ana muslim, ana lastu bi khawarij, Muislam. Tena itikadi yangu ahlu sunnati wal jamaa, sioni aibu kuitetea na sioni aibu kuipigania, na ninafurahi na ni ushujaa kwangu mimi kufia kwenye itikadi hii, na itakidi kwamba Allah tabaraka wa taala ana mikono miwili na yote ya kuume, na itakidi Allah subhanahu wa taala ana uso, Allah tabaraka wa taala ana macho, Allah tabaraka wa taala ana saq, Allah tabaraka wa taala ana qadami, Allah anasikia, Allah anaona. Katika hizi sifati za Allah jalla jalalu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Simfananishi wala sileti tamthil wala takyif. Itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, itikadi ambayo kabla sikujua, lakini Allah amenichunga chunga na kunihifadhi, amenitoa katika upotofu, amenitia katika manhaji, na ninaona raha sana kuitangaza itikadi hii. Je, itikadi hii ni ya Khawarij? Wallahi sio itikadi ya Khawarij. Hii ni itikad ya ahlu sunnati wal jamaa, na ina qaida itikadi hii. Unaambiwa stadil thumma i'taqid, lete dalili alafu ndio itakidi chini ya dalili. Wala ta'taqid thumma tastadil, wala utakiwi kuitikadi alafu ndio unakuja na dalili. Ahlu sunnati wal jamaa ala fahmi salaf. Tena ahlu sunna mwenyewe aliyejitambua, sio ahlu sunna jahil la yaarifu, ajui kitu gani kinachoendelea katika ulimwengu. Uislamu wapigwa vita, yeye ndio achukua 200,000 za maharagwe. Haya, tuingie katika masala ya kiite waita Waarabu itisadia, au masala ya iktisadia, economic in Islam, uchumi katika Uislamu. Ikiwa Kasim achukua kwa mwanafunzi mmoja 200,000 kwa mwaka, amrisha maharage na kaunga, mchele siku moja moja, nyama ndio mpaka utokee musiba na sherehe. Na huyu asema anasoma, anasoma nini hapa? Mimi sihimizi watu kusoma kwa Kasim hata siku moja, lakini nahimiza watu wasikie maneno yake, wayapime, wayaone. Je, huwa ala alhaqi wajada Yuko kwenye haki na misingi sahihi ya Uislamu.